Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Leo tutaendelea pale ambapo kwamba tulipokomea katika kuzungumzia masala ya zakatul fitri. Tukasema kwamba zakatul fitri kuna shuruti zake ambazo kwamba zikipatikana ndiyo itawajibika kutolewa zakatul fitri. Tulisema sharti ya kwanza awe yule mwenye kutoa ni Muislamu. Sharti ya pili tukasema yule mwenye kutoa awe na uwezo wa chakula cha siku ya Idi na usiku wa Idi. Sharti ya tatu tukasema yule mwenye kutoa lazima apate wakati katika Ramadhani na wakati katika nini? Katika Shawwal, ndio huyo atawajibika kutoa zakatul fitri. Hapo ndipo tulipokomea juzi. Tukiendelea, mwenye sharh anasema wajibu, na wakati huo sasa itakuwa ni lazima ala man tawaffarat fihi shurutul ujubi as-sabiqa, katika zile sharti ambazo kwamba zilizotangulia, mtu ikiwa amezitekeleza sharti zote italazimu mwanzo fitratu nafsihi, kujitolea zakatul fitri yeye mwenyewe, wa vile vile wa fitratu man alayhi nafaqatuhu, na vile vile atamtolea zakatul fitri kila ambaye kwamba anayewajibika ama aliyejiwajibisha yeye mwenyewe kumlisha. Mathalan, alichukua watoto mayatima, alichukua watoto ndugu zake ambao kwamba hawajiwezi, au watoto ndugu zake ambao kwamba waliofariki, akaamua kuangalia. Kwa hivyo itakapofika katika siku ya zakatul fitri, yeye ndiye ambaye kwamba atakayewajibika. Kwa hivyo ni lazima kila ambaye kwamba wewe unayemwangalia katika upande wa chakula, mfano sawa, min zawjatin, mfano mke, ikiwa bado katika milki yako, basi wewe ndiye ambaye kwamba unayewajibika kumtolea zakatul fitri. Wa walidin, na mzazi, lakini mzazi ambaye kwamba alifikia katika mablagh au katika umri ambao kwamba hawezi tena kujisimamia, wewe ndiye ambaye kwamba ukawa unamsimamia chakula chake cha mchana na cha usiku, yani chakula chake chote, basi wewe ndiye ambaye kwamba utakayewajibika. Wa waladin, na mtoto lakini yule ambaye kwamba bado yuko katika milki yako. Na tulisema kwamba mtoto wa kivulana akishakubalighi kuna wajibu tena ukumwangalia, Allahumma isipokuwa wewe ikiwa umemweka mtoto kama yule kwa sababu ya maslahi yako, mwambie bwana, mwanangu soma, au kaa hapa nyumbani ukiniangalilia baadhi za vitu, au kaa katika biashara yangu, ama usiende kutafuta maisha yako mwanzo, kaa hapa hapo, itawajibu wewe mtoto mzazi mtolee. Na hata mathalan ikiwa mtoto kama yule sio unamsimamia chakula, lakini ukaamua kumtolea, basi itakuwa haina tatizo yoyote. Lakini hawa ambao kwamba wanawajibika kuwatolea bishartin, kwa sharti an yakunu muslimina, hawa ambao unawatolea sharti ni lazima wao wawe ni Waislamu. Wakiwa si Waislamu, ndio pale litakuja swali sasa, mimi ninaye mama au baba au ndugu ambaye kwamba mimi ndiye ninayewaangalia, ninayesimamia upande wa chakula. Je, ikifika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na imefikia wakati wa kutoa zakatul fitri, ni wajibu kuwatolea? La, sharti ili wewe uwajibike kuwatolea, hata kama wewe unawaangalia, an yakunu muslimina, ni lazima wawe ni Waislamu. Sharti ya kwanza hao wenye ambao kwamba wafaa watolewe. Kisha wa yajida ma yuaddi anhum. Kisha pia sharti nyingine haina haja taklifu, utoe kile ambacho kwamba ama upate kile ambacho kwamba utakachokuwa fanya nini kuwatolea. La ukikosa hauwajibiki. Na hapa pia tufahamu kwamba mathalan mimi nina watoto kama watano au nina watu kama watano sita ambao wanaonitazama mimi au ambao kwamba mimi ndio ninayewaangalia watu kama hawa, na imefika wakati wa zakatul fitri, kwa bahati mbaya nikapata kidogo, mathalan kile nilichokipata ni cha watu wanne.
au cha watu watatu, na mimi wanaoniangalia au ninaoangalia ni watu watano, na wewe umepata watu watatu. Tutafanyaje? Mwanzo utajitolea wewe mwenyewe nafsi yako, utasema hii inatoa kwa ajili yangu, hii mke wangu, kisha yule mtoto wa chini kabisa, ule wa mwisho kabisa, utaanza na yeye, utapanda mpaka pale itakapokoma. Wale wengine itakuwa huna wajibu wa kuwatolea. Utawatolea wale ambao kwamba ni mwenye uwezo na wao, wale ambao kwamba huna uwezo na wao hutawajibika kuwatolea. Tukiendelea mbele vile vile nasema wa yuhramu ta'khiruhu, na ni haramu kuchelewesha zakatul fitri an yaumil idi. Ile siku ya Idi yenyewe ikifika ni lazima ufanye nini? Utoe zakatul fitri kabla hatujakwenda kuswali bila udhri, bila udhuru. Sawa, ikiwa kutakuwa kuna udhuru, sawa, ikiwa kutakuwa kuna udhuru ambao kwamba unaoeleweka kisheria, mathalan ni chakula kweli ninacho kile ambacho kwamba nataka kufanya nini, kukitoa, lakini kwa bahati mbaya na nishalipa pesa dukani, lakini kwa bahati mbaya yule ambaye kwamba mwenye ufunguo wa duka ameenda huko mashamba na ameenda kuswali Idi huko, atarudi baada ya kuswali Idi. Sasa pale ni udhuru, si ndio? Huku kusudia kuchelewesha, hili ni jambo limetokea, ni kwa bahati mbaya, hapo hutopata madhambi. Sawa, nataka kutoa zakatul fitri na nimemkusudia fulani kwa sababu ya hali yake mbaya, lakini bahati mbaya nikienda kwake namwambia amepata dharura, ameenda mahali fulani, lakini atarudi. Sawa, na mimi ndiye nilifanya nini, niliyemkusudia, naona huyu ndiye muhitaji zaidi kuliko wote ninaojua mimi, basi mimi nitaiweka ile zakatul fitri yangu mpaka atakapofanya nini, rudi, nitafanya nini? Hapa kuna tatizo, hii ni udhuru. Sawa. Au imetokea emergency, labda ukasikia vibaya, labda ukapoteza fahamu, yani chochote ambacho kwamba sio nini kutaka kwako, ni jambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapa itakuwa hauna budi. Hata ukichelewesha, hata watu wakienda kuswali wakirudi, wewe ukitoa baada ya hapo hauna madhambi yoyote. Lakini kukiwa hakuna chochote, kitu hiki unacho, mtu huyu hapo naye sema acha mwanzo ngaswali kisha nitakuja kutoa. Ni lazima utoe, lakini na madhambi utafanya nini? Utapata, kwa sababu umechelewesha bila ya udhuru wowote na bila ya tatizo lolote. Nasema athima, atapata madhambi atakayechelewesha. Wayajibu qadauha ala alfawri, na ni lazima ailipe, yani lazima aitoe, atatoa na huku yapata madhambi. Kwa hivyo haina haja ujisababishie madhambi na ile hali unao nafasi ya kutoa, toa tu pale pale. Ehe, ni wakati gani hapo kwamba unaotolewa zakatul fitri? Hapa manasema auqatu, nyakati za zakatul fitri, sawa. Ama wali zakatul fitri khamsatu awqati, zakatul fitri ina nyakati tano za kutoa. Shangaa sema mapya haya, sawa. Nyakati gani hizo tano? Kuna waktu hurma, kuna wakati ambao kwamba ni haramu, kuna wakati ambao kwamba ni haramu kutoa, ni wakati nao pia, lakini wakati wenyewe ni haramu kutoa. Ni wakati gani huwa? Taakhiruha an yaumi al-Eid bila udhrin kama takadama, ni kuichelewesha ile zakatul fitri mpaka ile swala ya Eid kafanya nini, kaswaliwa bila udhuru yoyote, bila sababu yoyote. Huu ni wakati pia watu wanatoa nini zakatul fitri, lakini wakati wenyewe ni nini? Ni wa haramu. Kuna waktu jawaz. Waktu jawaz yani ukitaka toa, ukitaka usitoe, yani katika wakati huo. Nao ni wakati gani? Wa huwa min awwali lailatin min Ramadhan, kuanzia Ramadhani mosi, yani Ramadhani ya kwanza itakapoingia, ama usiku wa kwanza ule wa Ramadhani utakapoingia, pia sheria inakuruhusu utoe zakatul fitri kuanzia Ramadhani ya kwanza. Hii ni jawazi, japokuwa si vizuri, kwa sababu malengo haswa ya kutoa zakatul fitri ni ile mtu ile siku ya Idi awe na kitu. Sasa ukimpa kuanzia Ramadhani kwanza, atakuwa na nini tena? Lakini pia anafanya nini? Hii inaruhusiwa. Kuna wakati ujubi, kuna wakati ambapo kwamba sasa ni lazima utoe, si khiari kwamba nitatoa kadhaa. Wakati ule uko nao sasa ni lazima utoe. Ni wakati gani? Huwa bighurubi shamsi akhir yaumi min Ramadhan kama takadama, ni pale jua litakapofanya nini, zama, Na mwezi wa Eid ushafanya nini? Ushaonekana. Huu ni wakati ambao kwamba ni walazima, hakuna tena wa kuchelewesha. Kisha kuna wakati fadhila ya nne, kuna wakati ni bora zaidi kutoa, yani wakati wenye ubora zaidi wa kutoa. Wa huwa ba'da fajri yaum alfitri wa qabla salati al-Eid. Wakati bora zaidi ni wakati gani? Ni pale baada, leo tumeona mwezi magharibi, si ndio? Ile usiku usitoe, subiri mpaka fajri. Lakini ushapanga, ushaweka kila kitu na ushajua ni nani utafanya nini, utampa. Lakini subiri uswali salatul fajri. Ukimaliza salatul fajri, nenda kwa wale uliowakusudia ufanye nini, uwapelekee. Hapa ajira yake inakuwa ni kubwa zaidi na wakati ni wakati bora. Kuna wakati karahatin, kuna wakati ambao kwamba ni karaha, si mzuri wakati huo. Wa huwa taakhiruha an salati al-Eid, sawa, nao ni kuichelewesha mpaka karibu labda na sala Eid, ila an akharaha lintidhari nahwan qarib, yani akasubiri akasubiri mpaka sasa ataka kutoka kwenda kuswali, si ndio? Ndio na wacha nikitoka nao hini na karibu kule kuswaliwa, nitapita kwenye nyumba kina fulani, nitafanya nini? Nitamwachia mzigo, mimi nitaenda zangu wapi? Nitaenda msikitini. Hii si mzuri, si vizuri kufanya hivyo. Yani nimetoka Allahu akbar, Allahu akbar, Allah, kaoga mimi nikajitayarisha, tushatangaziwa swala bana, tunaswali saa 2 kamili, nimetoka saa 1:50 ndio naenda kumpatia mtu. Si vizuri, mpe mapema. Labda huyu mtu alikuwa hana otherwise, hana namna nyingine yote, labda tegemeo lake baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nani? Ni wewe. Na wewe umemletea wakati ule ambao kwamba watu ndio waenda kuswali, wakimaliza kuswali tu tunajua tena fantashiru fil ardh, wakimaliza watu utafiri na wale dudu wa mvua, kila mmoja ana wakati wa kukaa mbio, yani utafiri kuna miba pale ilikuwa kiwadunga. Sasa alhamdulillah tushamaliza, basi khatibu utapambana mwenyewe na mawaidha yako, sisi tunajua mengi. Oh, jamaa wanaondoka sasa. Wakitoka pale jamaa wameingia kwenye nyumba, jamaa ndio mama ndio aanza kutayarisha sasa. Ndio mmepata sahihi bwana, ilikuwa sina kitu. Kwa hivyo ni bora zaidi umpelekee mapema, na ikiwa kuanzia ile baada ya salat al-fajr ama ukimpa usiku kulingana na hali tuko nazo, ni bora zaidi mtu akatayarisha kuanzia usiku mwenyewe, asubuhi akajua kwamba mimi nina alhamdulillah, hata watu wakija wakati wote mimi niko sawa. Kwa hivyo hizi ndio nyakati tano ambazo kwamba ulama wanatueleza za kuhusiana na zakatul fitri. Inshallah taala kesho tutaendelea pale tulipokoma. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.